Na shule za umma na za binafsi katika eneo la Meru zimeripotiwa kusajili asilimia ya juu ya wanafunzi kukosa kurejea shuleni. Hili limejitokeza hii leo kufuatia ziara ya katibu wa idara ya huduma kwa umma Mary Kimonye na mwenzake wa miundo msingi Mwangi Maringa katika shule kadhaa za eneo hilo. Ziara sawia na hiyo katika kaunti ya Kericho iliyofanywa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, aidha ikionyesha shule katika kaunti hiyo zimeshuhudia zaidi ya asilimia 90 ya marejeo ya wanafunzi. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Juma la pili tangu shule kufunguliwa baada ya likizo ya miezi 10 kutokana na janga la korona, na maafisa wa ngazi za juu serikalini wanafanya ziara katika taasisi za masomo kutathmini marejeo ya wanafunzi. Ziara hiyo katika kaunti ya Meru ikifichua hali isiyo ya kuridhisha, kwani kufikia sasa marejeo ya wanafunzi katika shule za umma ni asilimia 81, huku shule za binafsi zikishuhudia asilimia 65 pekee.
I am sorry to inform you that in Meru we are not doing very well. And I just want to tell the Meru parents, please, we need to improve because our children have not gone back to school as directed. I understand quite a number of girls are pregnant. We are urging that these girls be admitted to the nearest day school, to their homes.
When she says Meru, there's a crisis, we take ourselves seriously. The drop in population for primary school, for example, is a drop of about 22,000 kids. 22,000 people is a huge population. Eh? Those are children who, if we don't bring them back, we are looking at a societal problem.
Mahudhurio ya chini katika shule za binafsi yanatokana na baadhi ya wanafunzi kuhamishiwa shule za umma. Wazazi ambao watoto wao hawajarejea shuleni wanakabiliwa na uwezekano wa kuchukuliwa hatua baada ya machifu kuamriwa kuzisaka familia za aina hiyo. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amezuru shule kadhaa katika kaunti ya Kericho kutathmini hali.
Kericho has done very well. The return to school here has been very successful. This is one of the counties that crossed the 90% mark long time ago. And there are about 91 girls who are expecting, and we have agreed the government policies that we get our children back to school, all of them, including those who are expecting. Pregnancy is not a disease, as our Minister for Education, Professor Magoha, says.
Japo wanafunzi wengi wa kike waliripotiwa kupachikwa mimba wakati wa likizo ndefu ya miezi 10, serikali imeapa kutomwacha yeyote nje ya mchakato wa masomo. Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala